Kuna nyakati ambazo ukimya ni bora kuliko kuzungumza, na watu wengi tunashindwa kukaa kimya ule wakati tunazungumza, mwisho wa siku tunapelekea matatizo mengine. Sasa leo nimekuja na nyakati 5 ambazo ni muhimu sana kufahamu kukaa kimya katika hizo nyakati kuliko kuzungumza. Lakini kama ni mara ya kwanza, basi gusa button subscribe na alama inayojitokeza hapo ili kupata notification kila ninapoweka video mpya. Tuanze mada yetu. Nimekuletea nyakati 5 ambazo ni muhimu sana kuzifahamu kukaa kimya. Na nyakati ya kwanza kabisa ni nyakati ambayo unakutana na mtu anataka kusikilizwa. Unajua kuna watu ambao wana hulka ya kupenda kusikilizwa. Yaani hawapendi uwaingilie wanapozungumza. Sasa ukikutana na mtu wa design hii, ni vyema ukakaa kimya mpaka atakapomaliza kuzungumza. Maanake utakapointeract mazungumzo yake au utakapomuingilia mazungumzo yake, maanake utamfanya ajisikie vibaya na mnaweza mkagombana. Na wengi wao wanaweza kawa ni mabosi makazini, akiwa anazungumza hataki mfanyakazi wake yote aingilie mazungumzo yake. Lakini vile vile hata kwenye upande wa mahusiano, sisi wavulana huwa tunapenda sana tusikilizwe na wapenzi wetu. Tunapozungumza basi wewe unatakiwa ukae kimya. Lakini sio tu wavulana, hata kuna baadhi ya wasichana vile vile wanapenda sana wanapozungumza mtu mwingine akae kimya. So unapokutana na mtu wa staili ambaye anapenda anapozungumza ukae kimya, it's better ukae kimya. Kwa hiyo ni nyakati ya kwanza ambayo unahitajika ukae kimya. Na nyakati ya pili ni ile nyakati ambayo unataka uzungumze kitu lakini hauna uhakika nacho. Yaani unataka utoe ushahidi wa kitu fulani lakini hauna uhakika nacho. Kama hauna uhakika na kitu fulani, ni vyema ukakaa kimya, kwa sababu unaweza ukasababisha vitu vingine vibaya vikatokea. Ongea kitu ambacho una ushahidi nacho. Zungumza kitu ambacho una ushahidi nacho, lakini kama huna uhakika nacho, ni vyema ukakaa kimya, kwa sababu utapelekea mambo mengine kutokea. Na nyakati nyingine ni ile nyakati ambayo unataka kuuliza swali ambalo linaweza likamuuzi mtu. Tunasema sensitive questions. For instance, mpo kwenye mazungumzo fulani na watu mpo watano, labda mazungumzo jambo fulani, alafu unadokezea, unamuuliza mtu swali ambalo unaamini kabisa litamuuzi. Ni vyema ukakaa kimya, na unafahamu kabisa hili swali nikimuuliza tu litamuuzi mtu fulani. Sio vizuri, ni vyema ukakaa kimya, ukapuuzia lile swali, ukakaa kimya ili maisha mengine yaendelee. So ni nyakati muhimu sana, unatakiwa uifahamu hiyo. Na nyakati ya nne ni nyakati ambayo rafiki yako amepatwa na msiba. Tunajua kwamba mtu anapokuwa na msiba anakuwa yupo katika hali ya majonzi sana. Hii ni nyakati ambayo hutakiwi kuwa mzungumzaji sana. Unatakiwa uwe mkimya sana nyakati hii. Be silent. Hug inatosha. Kumbatie, kaa naye karibu muda wote, huo ni mtu kumhug, kumshika tu na sio kuzungumza zungumza sana, kwa sababu unapokuwa unazungumza kuna hatihati ya kumfanya huyu mtu aendelee kulia au kumfanya aendelee kuwa na machungu zaidi. Kwa ni vyema ukakaa tu kimya, ukawa unamliwaza kwa kumshika, kwa kumwambia nyamaza kulia, but not, usio talkative sana. Sawa. Na nyakati ya mwisho ni nyakati ambapo unakutana na mtu ana hasira. Hii ni nyakati ambayo unahitajika pia ukae kimya. Mtu anapokuwa na hasira, usiwe mtu kujibizana naye. Msikilize tu. Atakapomaliza hasira zake ndipo utakapoongea. Lakini mnapokuwa mnajibizana na yule mtu ana hasira, kuna hatihati ya kukupiga wewe au akakufanya chochote kibaya na ukaumia. Kwa hiyo be silent, msikilize hasira zake ziishe, then mtaendelea na maisha mengine. Basi nikuombe comment katika hizi nyakati 5. Ushakutana nyakati gani na ukakaa kimya? Asante.